Kwa jina naitwa Mwalimu Demit Damian. Mimi ni mwalimu wa michezo kama kocha hapa shuleni. Kwa kweli tunamshukuru Mungu na vile vile tunashukuru serikali yetu kwa muda huu kwa kuamua na kuweza kuleta michezo katika klasta yetu hii. Kwa sasa hivi tunavyoendelea na tunaendelea vizuri na mashindano, na kama unavyoona mpaka sasa hivi tayari ni goli la tatu sasa linaingia, tukiwa tunacheza na wapinzani wetu wakubwa ambao ni timu ya Mnalani. Mashindano sasa hivi ni mechi ya pili tunacheza. Mechi ya kwanza tulicheza na Mihama Sekondari tukawa tumeshinda goli 4-1, na sasa hivi ni kipindi cha pili ambao ni mechi yetu ya pili tunaongoza goli 3-0.
Naitwa Joseph Sildioni, nasomea Bwiru Boys. Ushiriki wetu umekuwa mzuri, maana mpaka sasa tumeshacheza mechi mbili na tumeshinda mechi zote mpaka saizi. Kitu cha kuambia ni kwamba wajitokeze kwa wingi kusapoti mashindano haya, maana mashindano haya wakiyasapoti ndo chanzo au ndo chachu ya kulijenga taifa letu kupitia michezo hii.
Salama, naitwa Miriam Exaudi, ni mwalimu wa michezo Bwiru Boys, lakini pia ni mratibu msaidizi wa mashindano haya kwa ngazi ya cluster. Mashindano haya yanaanza kwa ngazi ya shule, lakini baadaye tunaunda kanda ambayo kwa huku kwetu tunaita cluster. Cluster hii tumeifungua rasmi tarehe 16 Jumatatu na tutamaliza tarehe 4 mwezi wa 5. Na hatua hii tuliofikia, tuko kwenye hatua makundi bado, tuna shule 11 na tuna makundi mawili, kundi A na B. Timu inayocheza leo ni kundi B ambayo iko ni timu ya Bwiru Boys na timu ya Mnarani Sekondari, ni shule jirani. Yanasaidia katika kuleta hamasa na kuvutia wanafunzi mazingira ya masomo. Hasa kwa mfano kwenye shule zile za kata, kipindi hiki cha UMISETA wanafunzi wengi hata wale watoro wanarudi shuleni kwa sababu wanajua kuna michezo, kuna vitu ambavyo wanavipenda vinavyoendelea. Vitu vingi vinakosekana kwenye haya mashindano, lakini tunaomba serikali iangalie kwa jicho lingine mashindano haya yanayapewe vipaumbele katika bajeti ya shule. Siwezi kuelezea zaidi, lakini tuna bajeti tuliyopangiwa ni ndogo sana. Kwa mfano, kwenye ngazi ya shule kwenda cluster tuna bajeti ya shilingi 400. Kwenye hiyo 400, 300 inatakiwa iendeshe shule na 100 iendeshe wale waratibu wa cluster. Tuangu wawe na nidhamu, wajitahidi, wasikate tamaa, wasichangamoto hizi wanaone za kawaida, ni maisha yetu ya Kitanzania.
Kwa majina naitwa Zakaria Richard Ndeo, nasoma kidato cha tano mchepuo wa PCB, ndo head boy hapa Bwiru Boys Technical Secondary School. Cha kwanza, kama jinsi ambavyo ni shule kongwe na imetengwa na serikali kuwa shule maalum, wanafunzi wanaoletwa hapa cha kwanza wana kipaji kile, vipaji maalum. Wapo wenye vipaji vya kuchora, vipaji vya michezo, vipaji vya kudensi, vipaji vya kuimba. Kwa hiyo kinachofanya shule yetu hii juu miongoni mwa shule zinazoshinda, cha kwanza ni vipaji vya wanafunzi wenyewe, lakini pia cha pili tunao makocha wazuri ambao wanafundisha timu yetu akiwemo mwalimu wetu Sam Mayaya, Renatus Mayaya. Changamoto zipo kwa sababu kila sehemu ina changamoto zake japo ni ndogo, na walimu wetu pia wanajitahidi kuzitatua zile changamoto. Mfano ni uchezaji wa wanafunzi au ushiriki wa wanafunzi wengine katika hii michezo.